Mimi nataka niwaambie tu wana Yanga ndio timu ambayo sasa hivi timu tajiri. Oya, sasa hivi mashabiki wa Yanga tunatembea kifua mbele kama unavyoona, yani Wanyamwezi tumepoa kwa sababu tunaipenda timu yetu na tumekuja hapa kwa sababu ya hivyo. Na leo kuna surprise. Unajua hiyo ndugu mwandishi?
Hem, tuambie.
Kuna surprise leo, unalijua hilo?
Silijui, ndio niambie.
Achana Aziz KI. Maana kile ni kifaa kingine. Sasa hizi tuna surprise nyingine ambayo ni kiboko.
Chuma hicho.
Hiyo ni chuma ambacho chuma ni baraka kabisa. Yaani hicho chuma sio nizungumzieje?
Sasa itakuwaje? Winga Morrison, kuna Aziz KI hapa, kuna Mayele pale mbele. Unafikiri itakuwaje?
Mama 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 sijui. I don't know how can I say, lakini naona kabisa msimu huu unaokuja, nadhani ndo itakuwa hatutofungwa kabisa. Yaani unajua ile kwamba tunashinda mechi zote labda 2-1, yani safari hatutofungwa kabisa. Safari hatutofungwa kabisa. Mzee baba.
Hamna upinzani.
Yaani hakuna wewe au mwenyewe unasemaje?
Vile vyuma vinavyoshuka Msimbazi vione.
Ah, wale vyuma bwana, wachezaji wale wakata ndombolo wale, wakata viuno bwana, wale wachezaji walioleta. Hebu niambie wewe unajua historia gani? Unamzungumzaje ukimzungumzia Aziz KI? Unamzungumziaje Aziz KI?
Ashafanya makubwa hapa, ashafunga hapa na kule pia.
Sasa ndio ujue kabisa kwamba huyu ni namba moja. Haya, hebu angalia, kuna mtoto BMW 3 pale mbele, Morrison, mzee wa Kera. Huku pembeni kuna Mayele, katikati pale kuna Aziz KI, alafu kuna mtoto mwana anaitwa Fei Toto, alafu kuna Soda ya Pemba. Oya, hivi angalia kwanza, sijakutajia nyuma. Kuna Dijuma yule mtoto wewe. Oya, safari mimi sijui, yani naongea na furaha sana ndugu yangu, na furaha sana.
Beauty, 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 beauty.
Eh bwana, sio nikwambieje bwana, daima mbele nyuma mwiko.
Bwana kushukuru sana.
Eh bwana, nashukuru sana, nawapenda sana. Endelea kuangalia na leo tuko hapa live. Shobo Mendiblo mtu mbaya, wewe unacheza wewe, hatari niache.
Ipokeaje hii siku?
Nimepokea kwa furaha sana kweli kweli. Tunashukuru sana kwa uongozi wa Yanga uliofanya. Kwa hiyo na sisi tumependa kujumuika nao kwamba tuonyeshe ukweli kulingana na rais wetu JSM. Kwa hiyo tunataka kweli tuonyeshe kinachotakiwa hapa kwa upendo wetu na kila kitu.
Usajili uliofanyika unakubaliana nao kwa kiasi gani?
Yaani 100% zote katika usajili wote huu ndo amefanya kweli. Kianzia Aziz KI, Kambole, Bigimana, Morrison, hapo kweli kwa mwaka huu kila anayekuja pale hawezi akapona hapa.
Kwa hiyo tuseme kama msimu uliopita mlimaliza bila kufungwa, sasa msimu huu tunasemaje?
Yaani msimu huu kiukweli labda kwa kama mechi 15 hivi atakuwa ni mabingwa kabisa kwa uwezo ambao tunaangalia wachezaji.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkatambulishwa ubingwa raundi ya kwanza.
Yaani raundi ya kwanza kabisa, yani Mungu mwema, raundi ya kwanza mabingwa kabisa Yanga. Hakuna anayezuia pale Morrison, Aziz KI, Feitoto, Mayele, hamna kabisa hapa. Mabeki.
Bwana, kuna watu sasa wanakuangalia na leo ni wiki ya mwananchi. Hebu waambie ambao leo wanachungulia chungulia kutoka nyumbani, unaambia nini?
Wenzetu wale wa upande mwingine waangalie kwamba kikosi cha leo kwamba wajipange kabisa. Wajipange kabisa, tunapa taarifa leo ndo wanaangalia muziki wa leo kwamba Yanga imekamilika na kila kitu saizi.
Unatoka kwa Vipers.
Hapa wenyewe wamekuja tukusindikiza, lakini tuko vizuri sana. Hakuna anayemweza Mayele wala Aziz KI leo.
Nakushukuru sana. Dada, mambo vipi?
Poa mzima?
Bwana, kwanza unaipokeaje hii siku ya wananchi?
Yaani hii siku nimeipokea, yani hata njaa sisikii. Yaani hata tusikii njaa, nimeshashiba furaha Yanga.
Yaani umeshiba Yanga tu. Bwana, kuna sajili kadhaa
Yaani mbele ya Aziz KI njaa inaumaje? Njaa haiwezi kauma mbele ya Aziz KI. Ah, yumi kabisa.
Kuna Lomalisa huko mzee, kuna Lomalisa hatari huyo.
Yaani hatari kabisa.
Kuna Lomalisa hatari.
Bwana, sasa tulitetema msimu uliopita, lakini msimu huu bwana mnasema mmeshusha vyuma. Hem, tuambie, uambie wapinzani wenu unaambia nini kuelekea kwenye ligi?
Yaani wakae kwa kutulia. Tunaanza tarehe 13 kwenye ligi tunawapiga. Yaani hatuna shida.
Wameshusha vitu lakini
Ah, bado hatubabaishi. Ah, vitu gani bwana?
wameshusha watu pale.
Ah, hamna watu, hamna watu.
Oni. Je, klabu bora iliyosajili kwa ubora inajulikana ni ipi?
Hamna watu. Yaani hakuna watu. Yaani Yanga tumesajili.
Uwanja unajaa leo uwanja.
Uwanja unafurika kimataifa.
Kimataifa nusu tumefika.
Sisi hatujasajili kwa ajili ya Tanzania, kimataifa ndo tumesajili.
Kimataifa baba.
Hatuangalii hapa.
Kwa hiyo hapa mna upinzani.
Sisi sio mandonga kama wao. Waambie wakae kwa kutulia.
Kwani hapa mmeona kama hamna wapinzani?
Wapinzani hamna, hatuwaoni hapa Tanzania. Wapinzani wetu ni kimataifa.
Hebu mwambie sasa kuelekea kwenye tarehe 13 unaambia nini?
Tunawapa salamu.
Nakushukuru sana.
Asante.